Wa LSK Eric Theuri ameitaka Mamlaka Ya Kuthibiti Utendakazi Wa Maafisa Wa Polisi Nchini IPOA kuchunguza visa vya mauaji ya wananchi nchini na waandamanaji katika maandamano ya Azimio La Umoja kutathmini ikiwa polisi walitumia nguvu kupita kiasi kudhibiti maandamano hayo. LSK wakati huo huo wakishikilia kwamba maandamano yanakubalika chini ya kipenge cha 37 ya katiba ya Kenya, hivyo basi wakisema maandamano hayo yasitumike kueneza propaganda, huku wakiwataka wananchi kufanya maandamano na wasiharibu na kupora mali ya wananchi wenzao.
Wanachama wa muungano wa mawakili nchini LSK hii leo wamejitokeza kusema kuwa maandamano yanayoandaliwa nchini na muungano wa Azimio la Umoja hayastahili kutumika kama njia ya kueneza propaganda, huku wakisuta idara ya polisi nchini kwa kutumia nguvu katika kudhibiti maandamano hayo. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Eric Theuri, LSK imeshikilia kwamba haki ya kuandamana ipo katika sheria ya katiba ya Kenya chini ya kipengee 37 ya katiba, hivyo kuashiria uamuzi wa Inspector General wa polisi nchini Japhet Koome haukuwa wa kisheria.
The recurrent violations of the right to peaceful assembly have been spotlighted, including excessive use of force by police during protests, the failure to protect journalists who are covering the protest by the police, unlawful killings, failure by the police to use de-escalation tactics, arbitrary arrest, and the lack of accountability for these violations.
Wakati huo huo, mamlaka ya mawasiliano nchini CA haikuachwa nyuma katika taarifa ya LSK baada yake kujaribu kuzuia vituo sita vya runinga nchini ikiwemo runinga Ebru kupeperusha maandamano ya Azimio mubashara, wakisema kwamba vituo hivyo vilikiuka mwongozo wa upeperushaji wa vipindi chini ya mamlaka hiyo.
It is important to bear in mind that such actions, such as the Communications Authority recent retaliatory attacks to attempt to restrict press freedom, which prompted the Law Society together with other civil society to file a case against the Communications Authority and obtain an injunction, as well as the intended ancillary legislative amendment to be introduced as declared by the Ministry of Interior, that Parliament have the potential to be catastrophic as they continue to undermine democratic principles, social stability and peace.
Aidha, wamekashifu jinsi waandamanaji walivyokuwa wakizua purukushani, hivyo kuathiri shughuli za kila siku na kutishia amani na utulivu, wakati huo huo wakiharibu mali ya wananchi.
We have also noted with great concern that some of the protesters have conducted themselves in a manner that threatens the breach of public order, resulting in disruption of normal public activities as well as destruction of property. We urge members of the public to maintain peace during such protests.
Hata hivyo, wametoa wito kwa asasi za usalama kuwalinda waandamanaji na kuhakikisha usalama kwa kila mmoja wakati wa maandamano. Vilevile wamedokeza kwamba pameshuhudiwa mapendekezo katika uchunguzi wa visa vya uhalifu na uharibifu, huku akigusia uharibifu wa mali ikiwemo wizi wa mifugo na uchomaji wa miti katika shamba linalomilikiwa na familia ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na uharibifu katika kiwanda cha gesi kinachomilikiwa na familia aliyekuwa Waziri Mkuu Raila Odinga, matukio yaliyofanyika hapo jana.
The country is unsafe if the police chooses to engage in political activity, and we therefore demand a full statement from the Inspector General of Police as to the circumstances of these attacks and the response that was taken by the National Police Service to these incidences.
LSK imeitaka mamlaka ya kudhibiti utendakazi wa polisi nchini IPOA kuchunguza visa vya maafa dhidi ya wananchi waandamanaji ili kutathmini ikiwa maafisa wa polisi walitumia nguvu nyingi. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.